Mchezo wa mpira huleta burudani zaidi hasa kwa wale watu ambao wanaopenda mpira wenyewe wa miguu. Lakini katika pita pita za hapa mtaani tukaona isiwe tabu kupita katika sehemu ya gahawa ambapo nao wawili watatu waweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sport Club. Tukutana na mashabiki kindakindaki wao kwa katika mchezo huo. Hapa mbele yangu kuna mzee ataweza kuzungumzia. Mzee, habari?
Ah, nzuri, hali yako?
Salama.
Naitwa Hussein Mwenda.
Mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sport Club unauzungumziaje au katika maandalizi?
Na uzungumzia utakuwa mchezo mzuri kwa sababu timu zote ziko kwenye ligi na kila mtu anataka ushindani apate point. Lakini kwa uwezo wa Simba tuliouona katika mechi zake za majaribio hivi karibuni Dar es Salaam, wameonyesha uwezo mkubwa sana na kucheza timu ambazo zinashiriki klabu bingwa ya Afrika. Kwa maana hiyo siwezi nikasema lolote, nachojua mimi Simba wanaweza wakawa washindi tu hapa Dodoma.
Unaonekana kama mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mimi ni mshabiki wa Simba na imani na timu yangu, na ni ukweli kwamba ushindi hapa upo si chini ya bao 4 5 mpaka ngapi, na mtashuhudia wenyewe.
Dodoma Jiji wamekuwa hawafungiki wakiwa nyumbani. Hili wewe unajiamini vipi?
Inategemeana na timu wanazocheza nazo. Wanawezekana wakacheza na Yanga wasifungwe, lakini sio na Simba.
Lakini kwa jinsi ambavyo unafikiri kikosi cha Simba Sport Club cha kuweza kuiangamiza Dodoma Jiji, unadhani ni kipi ambacho kinaweza kuiangamiza kikosi?
Sisi tuna kikosi kipana. Kwa wastani tuna kikosi kipana na tuna uwezo wa kuchezesha kikosi chochote katika wale watu waliosajiliwa wote na wakafanya vizuri.
Unadhani kuna viashiria vyovyote vya ubingwa ingali Young African nao pia unaona kabisa wanavyoendelea kupeta?
Ubingwa uko pale pale. Ubingwa kama kawaida, huu mwaka wa tatu huu hapa tunakwenda naye wa nne. Hakuna kinachoshinda mbele.
Huyu ni mmoja kati ya baadhi ya mashabiki ambao wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na hilo. Lakini pembeni hapa pia kuna baadhi ya watu ambao wao wataweza kuzungumzia. Kaka, habari?
Salama.
Mechi kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao watakaocheza katika uwanja wa Jamhuri.
Ndio.
Kifursa kwa wewe unaozungumzia?
Mchezo ni mgumu. Pamoja huyu anaenda na matokeo yake uwanjani, anasema atashinda. Mpira huko hivyo. Mpira dakika 90. Dodoma sio timu ya kuibeza. Dodoma wako vizuri. Wasione sisi tumewafunga 3-1 akafikiri labda kama mchezo rahisi. Hawa hawaponi. Wamepona sana sasa pointi moja. Hawezi kushinda goli anazosema. Mpira sio lede. Ule ni mpira wa miguu.
Yeye kazungumzia kwamba wana kikosi kipana na wanafanya vizuri siku zote. Wewe hili unalipokea vipi kwa?
Kikosi kipana angefungwa na Ruvu. Kwani kikosi hicho si ndio ipigwa na Ruvu? Au hujaona ile mechi? Sio ipapaswa hawa. Hamna kitu chochote. Asikudanganye mzee analopoka tu. Kakalili.
Dodoma Jiji wafanye kitu gani ili kuweza kudhibiti wakiwa pale nyumbani, na ukiangalia wanacheza na timu kubwa sana hususan ya Simba. Lakini pia hizi zote zikiwa ndani ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara.
Wapige na wafanye mashambulizi ya kushtukiza, wanaweza kupata goli, maana beki za Simba hazina spidi. Kwa hiyo wakitumia winga wanapata magoli. Hawana kitu Simba.
Na hizo ndo tambo za baadhi ya mashabiki, ambapo kama umeweza kumsikia shabiki wa Simba naye akaweza kuzungumza lake, lakini pia kuna shabiki wa Dodoma Jiji FC ambaye akizungumza kwamba hakuna chochote kinaweza kuwezekana na wataweza kupigwa, kwamba Simba wao watakaa katika uwanja wa Jamhuri. Tusubirie hii mchezo ukianza, watu waweze kuona kwamba ni kitu gani kitaenda kufanyika. Paul D. Clark, J19.